Simba, Simba! Ah, kina mama mbona kama mmechoka? Simba hatutaki kuchoka. Si unajua Simba likianza kunguruma, Simba akinguruma watu wote wanazima, mnyama anakuwa ananguruma. Simba! Simba! Ya, namna hiyo. Mnyamwezi ananiroga hapa mzee Kisiwa. Unajua mimi na mzee Kisiwa tunatoka njia moja huko. Sasa huyu mzee Kisiwa kama mnavyojua Wanyamwezi asili yao ni kubeba mizigo tu. Haya, Mheshimiwa mgeni rasmi kakaangu Selemani Arubu, diwani mwenye eneo lake, meya wa jiji la Dar es Salaam, kakaangu Kumbilamoto, mtoto wa mjini. Vingunguti safi! Simba oye! Kwanza nashukuru kabisa kwa kuja kwenye tawi hili. Ni tawi kubwa, ni tawi lenye mfano wake, ni tawi la kwanza kupata kadi ya NMB kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo hiyo lazima katibu uandike historia kwenye vitabu vyako. Lakini mimi ni mwana Vingunguti, au kweli si kweli? Mimi ni mwana Mashujaa Group. Natumia nafasi hii kwanza kuishukuru bodi ya Simba kwa ujumla chini ya mwenyekiti wake Try Again, mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa klabu. Mwenyekiti wa klabu ilikuwa awepo hapa, lakini akanipigia simu akanambia, dada yangu ASHA Baraka, nenda Vingunguti kule kuna wamama wengi sana watajitokeza. Kwa hiyo nenda kahamasishe, kila nyumba ina mwanamke ambaye ni mwanachama wa Simba. Kwa hiyo kama kila nyumba ina mwanamke ambaye ni mwanachama wa Simba, naamini tarehe 20 kila nyumba mama atahamasisha kutoka na watoto wake wote kwenda kuijaza taifa. Lakini kwa heshima ya tawi hili nasema tu kwamba niwapongeze kodi yao ya miezi mitatu. Kodi zao mimi nitazigawa hapa hapa, kodi la hii ofisi. Kodi za miezi mitatu ya kwanza, mimi ni mwana Vingunguti nimekwambieni. Kodi za miezi mitatu ya kwanza nitalipa mimi. Kodi za miezi mitatu inayofuata atalipa Mama Sakina. Na kodi ya miezi mitatu ni mingine atalipa Maisha mwenye Mashujaa Group. Tunakwenda miezi mingapi hiyo? Tisa. Na kodi iliyobakia miezi minne atalipa mwenyekiti wa klabu Murtaza Mwangugu. Kwa hiyo hapa tutakuwa tumemaliza, kwa sababu mwenyekiti namsemea ndo kanambia nije hapa, kwa hiyo lazima nimsemee. Yeye mwenyekiti atamaliza miezi minne iliyobaki. Kwa hiyo miezi 12 yote mwaka mzima tunalipa kama nilivyoainisha majina. Na kwenda kitu kingine, msemaji hapa yeye amezungumza kwamba hataki kuiona ETV. Msemaji kasema hataki kuiona ETV ya nchi ngapi sijui. Wanachama hataki kuona TV, atakuwa hawezi kuona matukio muhimu yale ya Simba. Sasa mheshimiwa mstahiki meya akishaleta ile TV letu la nchi 65, haya mimi nitalipia kingamuzi cha Azam miezi mingine mitatu. Kwa hiyo kakaangu Kumbilamoto ni kakaangu, hakikisha na mimi nafuatilia na kufuatilia, ndo maeneo yako haya, utanambia tu nimeshafunga pale, na wala hatusemi mambo ya longolongo. Na kujua wewe huna longolongo, huna mbambamba, wanasema watoto wa mjini. Ana mbambamba.
Mwisho kabisa, naishukuru bodi yote ya Simba.
Mingi kupita michuano ya AFCON tangu imeanzishwa kwa mara ya kwanza, na imekuja baada ya vita kubwa ya Tanzania kuomba. Lakini michuano ya African Football League ufunguzi wake wala hatukuomba Simba Sports Club, lakini wenye mamlaka na michuano hiyo waliona Simba inastahili heshima hii. Heshima imekuja nyumbani. Sasa hatupaswi kwa namna yoyote ile kuichezea hii bahati. Ni kwa mara ya kwanza AFL inafanyika barani Afrika na Simba Sports Club tumepewa heshima ya kwenda kuandaa mechi hiyo. Ni heshima kubwa ambayo malipo yake ni kuujaza uwanja Benjamin Mkapa kwa wana Simba. African Football League mwakani itakwenda nchi nyingine kwenye ufunguzi, na miaka mingi itapita kuja kurejea tena kupata nafasi kama hii. Kwa nafasi hii ya ngama ambayo tumeipata Tanzania, tumeipata Simba Sports Club, tunapaswa kuitumia vilivyo kwenda uwanjani siku hiyo. Yaani watu wa AFL, watu wa FIFA na watu wa CAF wakiingia uwanjani siku hiyo waseme kweli tulipatia kuwapa Simba uwenyeji wa michuano hii kwenye hatua ya ufunguzi. Haitakiwi hata kiti kimoja kikawa wazi siku hiyo. Na ili hilo litimie, ni lazima wanasimba wote kwa nguvu yetu, kwa umoja wetu, twende Benjamin Mkapa siku hiyo, twende tukamuone mnyama. Lakini kwenda uwanjani sio tu kwenda kuwafurahisha watu wa CAF ya kwamba tumeujaza uwanja, lakini tuna kazi kubwa tunakwenda kuifanya, kazi ya kwenda kumng'oa Al Ahly. Tumeshamfunga mara mbili Al Ahly kwenye hatua ya makundi. Tulichobakisha ni kitu kimoja tu, ni kumtoa mashindanoni. Na hili kwa Simba hakuna kinachoshindikana. Wakati tunamfunga mara mbili Simba tulikuwa bado tunajitafuta Afrika. Sasa tumejipata, na lazima watambue ya kwamba hawaji kucheza na Simba ile changa, wanakuja kucheza na Simba ambayo tayari tumekomaa. Tarehe 20 moto utawaka Benjamin Mkapa. Ndugu zangu wana Simba, ili tuweze kutimiza mpango huu wa kumng'oa Al Ahly na atang'oka, lazima kila mwana Simba aje kwa